Naam, bila shaka hujambo na karibu sana. Hapa ni nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, mahala ambapo mchezo wa ngao ya jamii baina ya Young Africans dhidi ya Simba unataraji kupigwa hapa kuashiria ufunguzi wa msimu mpya wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Na tayari matawi mbalimbali kutoka mikoa tofauti nchini Tanzania yameanza kuwasili hapa, na baadhi ya watu ambao wamewasili hapa ni Young Africans kutokea matawi tofauti tofauti kutoka huko jijini Arusha. Na miongoni mwa matawi ambayo yamekwisha fika ni tawi la kwa Mrombo, mahala ambapo nyama nyingi huwa zinapatikana Arusha mjini vile vile, na wao wameungana na matawi mengine kadhaa kwa ajili ya kuweza kuja kuipata dabi ya Kariakoo. Mimi ni mwamuzi wakati naitwa Oscar Nixon, Albert Mringo yuko nyuma ya kamera. Hii ni Mpenja TV na kumbuka kwamba sisi tunapewa nguvu kubwa na K4S Security, mabingwa masuala ya ulinzi. Watafute Instagram kama K4S Security. Mapembe Lokago wanasafirisha mizigo kutoka China na kuja Tanzania. E bana, tunalo gazeti la Mwanaspoti, tunalo gazeti Champion na wananchi wenyewe ndio hawa, na ndugu zangu wengine wako hapa, tutazungumza nao masuala mengi na tutajaribu kutazama kwa pamoja kile ambacho kimeandikwa hapa kwenye magazeti ya asubuhi ya leo. Wananchi ndio ambao wamefika, lakini tutazidi kukuonesha upande mwingine, upande wa pili kule geti ambalo Simba analitumia zaidi, upande wa geti D ambako Young Africans pia wanalitumia zaidi kwenye mechi hizi kubwa za dabi ya Kariakoo. Bana mzee, vipi shwari?
Shwari kabisa.
Kama kawaida. Wewe unaitwa nani bana?
Kama kawa. Naitwa Charles Mlambo.
Chazi Mrambo, Chuga unatoka.
Natokea Arusha.
Wewe una gazeti la Champion. Yeah. Ndugu yangu pia yuko hapa. Mzee wangu vipi? Wewe mzee kwanza au kijana?
Mi mzee kijana kutoka Chuga maji ya chai.
Hebu sogea kwa hapa kwanza. Wewe mzee kijana?
Mzee kijana kutoka Chuga maji ya chai.
Chuga.
Maji ya chai.
Vipi kwanza, una uhakika na ushindi?
100 kwa 100. 100 kwa 100.
Wewe gazeti gani ile ulilonalo mkononi?
Mwana Sport.
Ehe. Hapo Mwanaspoti kwanza vipi kwanza hapo wanaonekana hapo unasemaje?
Linajisoma lenyewe. Yani linajisoma lenyewe.
Tuambie wameandikaje?
Du. Walete.
Wameandikaje?
Mimi nasema walete.
Mzee njoo kwa jahazi hapa. Wameandikaje hapa?
Walete.
Nani walete?
Mimi nasema walete tu.
Sogea mzee. Kwa jahazi hapa. Wameandikaje?
Walete.
Dufi. Dufi walete.
Kijana uko jahazi na wewe wameandikaje hapa?
Walete.
DJ walete.
Nyinyi mmesemaje?
Walete.
Kumbe DJ awalete.
Walete.
DJ.
Walete tu.
Sasa hapo nani aletwe hapo?
Simba.
Si hao Simba waje?
Simba watoto wadogo wale.
Walete.
Kwa kumbe bala kwanza kwa hiyo ndio story kubwa leo nchini hapa tunazungumza neno moja. Neno ni moja tu yani.
Neno ni moja tu kwamba walete.
Walete. Una uhakika?
Hao ni wetu.
Una uhakika?
Hao ni wa kwetu hao. Siku zote wetu hawa.
Wewe nani anakupa kiburi kwenye kikosi chenu hiki? Au ndo huyu anaonekana hapo?
Hakuna, yani ni timu kama ilivyo. Sisi hatuna cha anaeleta kiburi. Ni kama timu ilivyo.
Wana mzungu. Wana mzungu.
Mzungu akasimama kama gogo uwanjani.
Watamleta mzungu.
Yani yule mzungu mimi nilipomuona, nilimuona kama gogo kule uwanjani, ajui kutafuta mpira. Yani tu, yani
Unamchambua hapo. Hapo unamchambua mzungu.
Yani yule mzungu ana lolote wala nini.
Bwana, shukrani sana.
Asante.
Bwana mzee wangu vipi bwana, kwema?
Kwema kwema.
Hali yako vipi?
Safi kabisa.
Wewe leo vipi unaonaje mechi?
Leo kama kawaida lazima tuwapige bao hao. Hawa ni watoto wadogo, wameanza mpira juzi tu. Hawana kitu chochote.
Kwa mnatetea.
Hii ndio Yanga bana. Ndio Yanga yenyewe hii.
Wanasema Yanga ya makombe hii.
Yanga ya makombe. Kumbe unajua?
Sikia sikia.
Hujasikia?
Nasikia sikia tu.
Wewe unaelewa. Yanga ya makombe hii.
Kwa hiyo leo mnanyanyua kwapa?
Tumechukua yote, tumeanza tena, tunaanza hii moja, alafu tunachukua yote tena. Mpaka mapinduzi kila kitu, yani kitachokuja mbele cha kwetu.
Mnyama watishi?
Mnyama gani yule? Wanaleta wajomba watu. Wanaleta mzungu anamuita mjomba wa mtu anamleta kucheza mpira. Hapa hamna cha mjomba hapa. Hapa ni mpira tu.
Sogea bana ndugu yangu, nimemsikia ndugu yetu hapa. Wewe una gazeti la Champion bwana, shwari.
Shwari kabisa.
Unaitwa nani bwana?
Naitwa Chazi Mlambo.
Chazi, kama ambavyo umetuambia mwanzo, gazeti la Champion limeandika nini?
Naambia hawataamini hao. Yaani hawataamini.
Nani hawaamini?
Kolo.
Ndo nani hao?
Kolo Kolo KFC wanajielewa.
Hawataamini kweli?
Natambua hawataamini.
Kikosi kimekaaje cha wananchi kwanza?
Mapema mapema mapema. Unaona kwanza hapa hivi. Kuna anakaa namba 1 Diarra. Kuna Mwamnyeto, Faisali, Bangala, Kibwana, Aziz Ki, Shwaboi, Aucho, Faridi, Jijuma, Mayele.
Kwa hapo kwa Dijuma hapo.
Dijuma si mnajua Suda ya Pemba. Meisha hiyo.
Aziz Ki vipi?
Fundi wataona mapema.
Kuna kutetema leo maana kuna kiboko ya Mayele.
Uhakika, uhakika ipo. Uhakika hamna cha kiboko pale.
Si nonga kiboko ya Mayele.
Wapi wa bana yule maneno tu. Leo anapatikana leo.
Wewe jeuri unayo kweli au ndo vile tena Mungu nisaidie?
Yaani sio Mungu nisaidie. Uhakika mapema mapema.
Mbona kama umeficha jezi?
Asijaficha. Iko hii hapa ninayo.
Una
Hii hapa. Nimetoka Arusha baridi sijavua sweta.
unajia sasa huku Dar es Salaam baridi tena?
Nimeacha tu kulivua kwanza.
Au sio?
Sio lenyewe kijani bado inatisha.
Basi ndugu yangu mimi nikuache uendelee kulipitia pitia huko ndani huko, maana sisi hatuwezi kwenda ndani, au sio bana?
Kabisa.
Kikosi cha Simba umekiona lakini?
Kitishi, hamna chochote hapa.
Mzee wangu umekiona cha Simba?
Hamna yoyote hapa.
Eh?
Hamna mpya hapa.
Hebu angalia.
Hamna kitu hapa.
Hamna mpya
Kuna
Hao ni nani hao?
brother, hapa hamna mpya.
eh?
Hao ni nani?
Hakuna kitu hapa. Hao ni watoto wa nani hapa?
Ni nani ambaye kidogo anaonekana?
Hamna hata mmoja.
Wapi? Hakuna. Sio yule mjomba mtu yule wamleta mjomba.
Hayupo hapa.
Hayupo mjomba, hata mjomba hayuko hapa. Sasa wanataka nini sasa?
Yule wa kafu yule.
Wakafu kitu gani ile? Kafu ni jina, kafu ni jina tu.
Si Sako. Si wa kafu Sako.
Hakuna kitu, hamna kitu.
Mwambie aite ugoro, akifanya hivi amalizie. Mwambie akifanya fanya hivi amalizie ule ugoro wake asiache.
E bana, mashabiki wa Young Africans ndio ambao wamepata nafasi ya kusoma magazeti ya leo na ndio ambao tayari wamekwisha fika eneo hili wakiwa wamewasili moja kwa moja wakitokea Arusha. Mwananchi mwingine huyu hapa. Bana, unaongea na nani hapa?
Mimi naitwa Zakaria kutoka hapo Mbagala.
Bana, ulikuwa unampa taarifa nani hapa?
Hapa nilikuwa namuita nampa taarifa wife yangu, wife hapa.
Wife, unamwambiaje wife?
Nilikuwa namwambia da, yani leo kwanza kikosi cha kwanza yani. Wa kwanza golini pale namweka Diarra.
Wife yeye anasemaje hapo kwa Diarra?
Yeye akasema hapo kikosi unakubali. Namba 2 Juma Shabani. Namba 3 namweka Faridi. Namba 4 Mnyeto. 5 namweka Jobu. Namba 6 Bangala. Namba 8 pale.
Chombo hilo.
Namba 8 namweka Babu Kajo Shua Boy.
Bwana
Alafu namba 7 namweka Aziz Ki. Namba 11 Bernard Morrison. Namba 10 Feisal. Namba 9 Ilitia Beneza Makambo. Mayele anakuja kumaliza kipindi cha pili.
Mayele yuko nje hapo.
Kwa nje hapo bado hajaingia wengine hapo.
Mnajeuri.
Hatari sana.
Kwa wife amekubali kikosi.
Amekubali kikosi.
Yeye mwananchi mnyama.
Yeye mwananchi nimemnunulia, sema yeye yuko Mtwara huko. Nimemwambia da niko Taifa waifu. Akasema da poa, nakuombea tu mshinde. Yani hapa nimetoka mapema sana saa 10. Hivi hapa naenda kukata tiketi hapo naingia ndani.
Saa 10 uko hapa.
Saa 10.
Umewahi mwanangu.
Sana tu sana tu. Yani nakubali sana chama yangu, yani chama nakubali sana ya wananchi.
Wewe nini kimekufanya uwahi sana leo? Maanake kama umekuwa mtu wa kwanza kufika.
Nimekaa siku nyingi sijaangalia yani dabi. Yani toka nasikia tu nasikia nikaona leo sio kweli. Ngoja kwanza nifike.
Mapema.
Nikawaangalie kikosi cha mwaka huu. Maana ile siku ya wananchi ile kwanza kikosi tulichokaanzisha kile. Yani pale tulikuwa naangalia nani wa kumwanzisha mechi ambayo inafuata idabi.
Mwanangu fresh.
Asante sana.
Mpe hai wife mwanangu.
Haya, poa atasikia.
Haya. Amemwambia mpe hai mwana wife shemeji yetu. Sawa, tunao ndugu zetu Josen Traders. Josen bwana ni wauzaji wa vifaa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, misumari, gypsum, tiles na kadhalika. Wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam, jirani na kituo cha mabasi madogo cha Buguruni Chama. Jambo jema ni kwamba wanatoa nafasi kwa wateja kuwekeza kidogo kidogo kwenye akaunti ya kampuni, na baada ya miezi mitatu kikamilisha, basi wanakupatia jambo lako na jambo linakuwa limekaa vizuri kabisa. Na tunao ndugu zetu Robi Sports, wauzaji wa viatu vya aina zote, wanapatikana mtaa wa Msimbazi Kariakoo, jirani na sheli ya Big Bone. Tunaovunja bei wauzaji na wasambazaji rasmi wa jezi za Polisi Tanzania, Tanzania Prisons na Simba Sports Club. Tunao vile vile Ndambo UPVC and Glass, wauzaji wa bidhaa zote za PVC, lakini vile vile wanatengeneza na kuuza madirisha na milango ya aluminium. Wanapatikana Goba njia 4 Dar es Salaam. Watafute Instagram kama Franco_Ndambo. Bana, mimi ni mwamuzi wa kati, naitwa Oscar Nixon Nkembo. Albert Mringo yuko nyuma ya kamera. Hii ni Mpenja TV ambayo inaizungumza dabi ya Kariakoo leo tukiwa tuko katika viwanja vya Estadio di Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Ni dabi ya Kariakoo, Yanga na Simba, watani wa jadi, miamba ya soka la Tanzania.
Hey, kimbizi, umechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi. Mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.